Haya, leo Simba atakuwa uwanjani kuweza kucheza dhidi yao na Tanzania Prisons ambao watakuwa wako nyumbani. Jana kama Azam angepoteza mbele ya Biashara United, basi leo Simba angekuwa anacheza mchezo huu kwa kurelax sana, kwa sababu angetangaza ubingwa hata kabla ya kucheza mchezo siku ya leo. Matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Usije ukapanga kabisa kukosa kujiunga na sisi itakapofika majira ya saa 10 za jioni. Mchezo jana ulimalizika wa Yanga na kuweza kushinda mabao 3-2. Mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Ndanda Football Club na kufahamisha hapa ni yapi hayo. Basi nikwambie karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo ruksa kuweza kumkaribisha na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukiweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini na Tanzania. Twitter pamoja na Instagram yangu unaweza kunifuata, mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza ama yale ambayo yamejitokeza kwa msaada mkubwa wa Farhan Junior ama Farhan Kiham Junior, ndivyo ambavyo anafahamika kwenye Instagram yake. Pia unaweza kuweza kumfuata, anatumia kama junior underscore Farhan Junior. Sasa ngoja tuanzie hapa ambako ni jambo la kwanza kabisa. Sahau kuhusu bao, ila naomba ulikumbuke jina la Meja Abduli Mingange, ufahamu mkubwa sana ambao anao wa kiufundi na kuweza kumsoma mpinzani, kisha anacheza soka la uchumi sana. Naweza kusema kwamba ni speed economy, na aliweza kuweza kufanikiwa kwenye mchezo siku ya jana mbele ya Yanga. Alianza yeye kwanza kufunga, licha baadaye Yanga walikuja kuweza kusawazisha ama Yanga aliweza kuja kurudi mchezoni, lakini Abduli Mingange nafikiri atakuwa aliingia na mbinu ya kuiheshimu sana Yanga kwa sababu ya aina ya timu, lakini pia uzoefu ambao anatajwa kwamba Yanga wanao. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na goli ambalo alilifunga Deus Kaseke, na umtazame sana ama tumtazame sana Deus Kaseke. Jana ni kama alikuwa akicheza nje na ndani kwenye upande wa winga, kama ambavyo alikuwa chini ni winga na kuwa nusu winga, lakini kama alikuwa katikati basi binafsi ni man of the match kwa siku ya jana kwenye mchezo, na performance ambayo aliweza kuweza kuionyesha, kete muhimu kwenye ulinzi na kuweza kushambulia. Alikuwa akirudi kwenye eneo la nyuma kuweza kusaidia pale timu ambapo inakuwa inashambulia, lakini alikuwa yuko vizuri zaidi wakati timu inavyotengeneza mashambulizi, na mashambulizi mengi pia yalianzia upande wake, na anaweza kusema kwamba Deus Kaseke jana ni kama alikuwa akiteleza tu hivi kwenye mchezo dhidi ya Ndanda Football Club, na alikuwa kwenye kiwango bora zaidi, na thubutu kusema hivyo. Na nafikiri basi tutakuwa tunakubaliana kwamba Deus Kaseke ameanza kurejea ama gari limewaka, kwa sababu ni michezo mfululizo ameendelea kuweza kuonyesha kiwango. Nafikiri pia ni kuaminiwa na kocha mkuu, namzungumzia Luki Ml. Jambo la tatu ni beki Paul Maona, ambaye huyu naweza kusema kwamba aliweza kuweza kutengeneza mnara wa Babeli pale Ndanda wakati Yanga walivyokuwa wakijaribu kutaka kuweza kushambulia ama kuweza kuipenya ngome ya Ndanda. Huyu jamaa alikuwa akikaba sana na aliichezesha sana timu, na huyu ndiyo footwork hatari sana ambayo alikuwa nayo kwenye miguu yake, ama kile ambacho tulikuwa tukikiona kwenye miguu ya Paul Maona na jinsi ambavyo alikuwa akiwadhibiti washambuliaji wa Yanga kila ambapo walivyokuwa wakijaribu kuweza kushambulia ama kila walipokuwa wakishambulia langoni kwao, aliweza kuweza kuwadhibiti vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa chini ya ulinzi. Jambo la nne ni Juma Abdul. Naweza kusema kwamba kitambaa cha unahodha Kwenye mchezo siku ya jana pia aliweza kuweza kukitendea haki, lakini pia kiwango ambacho aliweza kuweza kukionyesha, rejea akili yake inawaza nini akiwa kama beki na miguu yake inaona wapi akiwa pembeni. Anafiti sana kwenye falsafa za Yanga na anatanua sana uwanja. Alikuwa akiyamimina maji safi na salama, tena yale maji tiririka ambayo unaweza kuweza kunywa kabisa. Ndicho ambacho alikuwa akikifanya Juma Abdul, na ndiyo ambayo ilikuwa kazi yake yeye kuweza kuipush mipira yote kutokea nyuma na kuipeleka mbele kwenye upande wake wa kulia, na wing ya kulia ilikuwa na kazi yake pia kuweza kutoa support tu kwa ajili ya kuweza kumimina yale maji tiririka na maji safi na salama. Na Yanga waliweza kuyanywa vizuri kwenye lango la Ndanda na wakafanikiwa kuweza kuibuka na mabao 3-2. Jambo la tano ni Abdul Selemani Hamisi. Naweza kusema kwamba sahau kuwa yupo pale kwa mkopo na ametokea katika kikosi cha Simba ama ni mchezaji wa Simba, ila rejea bao lake mbele ya Faruk Shikalo ambaye alianza jana kwenye mchezo na ameingia na dhama tu ya kuanza mchezo wake na kuanza kufungwa ama alianza kuweza kutunguliwa jana na Selemani Abdul Selemani Hamisi, na kiwango ambacho pia aliweza kuweza kukionyesha, na ni mchezaji ambaye yuko kwa mkopo pale Ndanda, na muda wake utakapomalizika basi huenda akarejea katika kikosi cha Simba. Ni mchezaji mwenye talent kwa maana ya kipawa, lakini pia ni mchezaji ambaye naweza kusema kwamba ana maamuzi sana ya kiume mbele ya wanaume wenzake ambao alikuwa akipambana nao ama wale ambao alikuwa akicheza nao kwenye mchezo wa jana. Jambo la tano ni Kevin Patrick Yondani Cotton Juice. Naomba utazame yule Saidi Makapu ambavyo anacheza pembeni yake, shupavu sana, na jinsi ambavyo wameweza kuweza kutengeneza chemistry na kuweza kuelewana, kucheza kwa mahesabu, lakini pia kucheza kwa mipango. Waliweza kufanikiwa kutengeneza safu bora sana ya ulinzi na ilikuwa ni ngumu kidogo kuweza kuipenya ngome ya Yanga. Saidi Juma Makapu alikuwa akicheza namba 5, lakini Kevin Patrick Yondani alikuwa akicheza kama namba 4, na wakati mwingine tulikuwa tunaona kwa jinsi ambavyo wanabadilishana ama kwa jinsi ambavyo walikuwa wakipeana majukumu, mwingine akitoka basi mwingine anabaki, na wanahakikisha kwamba timu inakuwa kwenye ulinzi wa hali ya juu. Na naweza kusema kwamba Saidi Makapu ambaye alikuwa akicheza pembeni yake na Kevin Patrick Yondani kwa ushupavu sana, yule ni shetani ambaye alikuwa amevaa ngozi ya malaika, mwanaume haswa pale nyuma, anajua kufanya marking zote tatu, na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuipenya ngome ya Yanga. Jambo la sita ni kuhusiana na jinsi ambavyo Vitalis Mayanga alivyokuwa akifanya mambo yake mbele ya macho na watazamaji wengi ambao walikuwa wakiutazama ule mchezo. Macho ya Vitalis Mayanga, control ipo miguuni safi kabisa, lakini pia kasi ambayo anayo kwenye miguu yake na nguvu pia ambayo anayo, hizi zilikuwa ni silaha tosha kabisa, na dhahiri kabisa aliweza kuweza kuwapa tabu kidogo upande wa Yanga kwenye mchezo siku ya jana. Bahati mbaya sana Makasi ana uhuru mwingi zaidi yake uwanjani, ila ni hatari sana huyu mtu, namzungumzia Vitalis Mayanga. Jambo la saba ni mikono ya Faruk Shikalo, ila mkumbuke sana Faisali Salum Feitoto, unaweza kumwita Modric, kiungo adim sana, hiki kikilindwa vyema na Makame, pasi adim sana na ni mtu pekee hatari kwenye pasi pale Golden Square. Na jinsi ambavyo Feitoto pia ameweza kuweza kukamua kwenye michezo aliyopewa nafasi, ameweza kuweza kuonyesha kwanza ni mbunifu, na pili wakati mabadiliko yakifanyika Baada ya kuingia Abdulaziz Makame Bui, tuliona ubunifu jinsi ambavyo uliweza kuweza kuongezeka. Safu ya kiungo ikaja kuweza kuongezewa nguvu kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa akicheza mwanzo, namzungumzia Rafael Daudi Loti ambaye ni mchezaji ambaye hajacheza michezo mingi. Kwa hiyo hii pia kwa upande wa Yanga ni kama Ndanda walikuwa akitumia hiyo advantage kwenye eneo la katikati, kwa sababu alikuwa akicheza kama holding midfielder, alafu kazi ya Faisal Salum Feitoto ilikuwa ni kidogo kulainisha kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, lakini baadaye Luke aliona kwamba anahitajika mtu ambaye ni mgumu, Abdulaziz Makame. Hata mchezo uliopita tuliweza kumuona aliingia, baada ya yeye kuweza kuingia akaongeza ubunifu, timu ikaja kuweza kumaliza kwa sare ya mabao 2-2. Jambo la nane na naweza kusema kwamba ni kuweza kuwaomba radhi Ndanda na hii namba 10 pale ambako kumradhi tena inakuwaje, yuko pale Azam ambaye alikuwa anahitaji miguu ile na KMC wanahitaji huduma ile, na angekuwa Mnigeria basi Simba wangemtaka yule wate midfielder. Na mzungumzia hapa mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika eneo la Ndanda namba 10. Hilo ni jambo la nane. Lakini jambo la tisa kwenye yale ambayo iliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa siku ya jana kati ya Yanga dhidi ya Ndanda Football Club ni Mrisho Khalfan Ngassa, top scorer wa timu ya taifa, mabao 25 ambayo ameyafunga na Taifa Stars. Ni mabao ambayo hayajafikiwa na mchezaji yeyote mpaka hivi sasa, ni rekodi ambayo anaishikilia Mrisho Khalfan Ngassa. Bado mpira upo miguuni na bado kama atakuwa na juhudi ama jitihada ambazo ataziongeza, basi huenda akarejea ama gari likawaka kama kawaida. Tumemwona jana ameanzia akiwa mchezaji wa akiba, lakini amekuja kuingia, amekuja kubadilisha scoreboard na Yanga inamaliza mabao 3-2. Ndiye shujaa pia naweza kusema hivyo kwa sababu aliwatoa Yanga kule ambapo alikuwepo na kuweza kuwapeleka sehemu nyingine kabisa na kuifanya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao hayo matatu. Jambo la 10 na jambo la mwisho, bado Haruna Niyonzima ameendelea kuwa gumzo sana katika eneo la kiungo, na nafikiri Yanga hakuna wakati ambao wanafurahi zaidi kuwa na Haruna Niyonzima kama wakati huu. Hayo ni mambo 10 ambayo niliweza kuweza kuyaona kwenye mchezo wa jana Yanga dhidi ya Ndanda Football Club. Asante sana kwa msaada ambao pia nimeupata kutoka kwa Farhan Kihamu Junior. Unaweza pia kumfuata kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia kama junior underscore Farhan Junior.
Wape salamu.